Si kwamba hatujui kwamba mbele yetu kuna mabaya mengi.
Ndio.
Si kwamba hatujui mbele yetu kuna ukatili mkubwa.
Tunajua.
Si kwamba hatujui mbele yetu kuna vifungo. Paulo anasema hivi, sijui rohoni kwangu nimefungwa, ila najua vifungo na dhiki vya nini.
Vya nikuja.
Kwa hiyo hata tukimwimbia Bwana kwa mara ya mwisho tukajua kwa ni mwisho leo, tunashukuru Mungu sana kwa sababu hata kama tunaimba vizuri.
Sio baba. Bado ni kweli kabisa.
Tutabadilishwa tufanane na haya. Tunaanza jamani. Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane,
Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
tutabadilishwa tufanane naye.
Haleluya. Wenzetu wameimba eti watabadilishwa kwa kunengua viuno. Hivi jamani, kweli kweli
Ehe. Wenyewe hawajasema wamesema tumeshabadilishwa, tumebadilishwa, twafanana naye.
tumebadilishwa. Aya, sisi
Badilishwa twafanana.
aya, nani anajulikana na umbile
Hamna.
nani anajulikana na umbile gani hapa? Jamani, yaani kuna kiuno
Nani? Yaani vyo
ukizunguka hivyo tuna
tuka kuwa na kuabudu Bwana, tuna kuabudu, sio tunakuabudu
tunasujudu,
kokote kokote, sio kiinama hivi huku nyuma Filipo ya maliasili miundombinu
yaani staili yoyote unaanza tuna
kuabudu Bwana
au unakaa
kaache kalipoishia hapo hapo, kaache, hakuna haja ya kukavuta.
wewe, tumejipanga tukifika kaweke na nne.
Si ulikaona? Eti kuna kwingine alifika anakaa anaanza kukavuta hivi. Kaache.
Jamani, sisi tulikuwa tunawasalimia tu kwa salamu hiyo takatifu, kwamba Biblia inasema kwamba walipofika mbinguni wakapewa mavazi marefu, mavazi marefu ya kwamba pumzikeni hapa msubiri hesabu ya wajoli wao.
Amen. Ndio. Amen. Marefu. Ndio.
Ukisoma katika Ufunuo sura 6:11 6:9, wakapewa nguo ndefu, wakaambiwa wastarehe
6:9. Wakaambiwa wakae wastarehe, bado hesabu ya ndugu zao na wadogo wao watakaouawa vile vile kama wao walivyouawa.
watakao kama kuna
Kama waliburutwa, kuna watu wataburutwa. Kama walikatwa misumeno siku 7 mama, siku 2 tena ukiwa unaumwa
Aya, wewe ukalala senti siku ngapi? Mimi nikalala siku ngapi? Na dawa walinikataza, nikiwa na ugonjwa hatari,
na dawa ukanyimwa na koti ukanyimwa ukiwa na ugonjwa mbaya sana.
nikanyimwa vyote.
Ambao mpaka uliokuwa nao kaanza kuona sasa mama hapa tunamwacha huku ndani tunaondoka.
Hali imebadilika dawa.
Hali
Mimi siku ile nilijua nakufa. Nilijua nakufa, lakini asante Mungu, tunaendelea hivi lakini
ndio. Kwa hiyo hamna shida yote, Mungu atakavyotufariji tutakapoishia. Yaani hivi tunavyoongea mama, mbona
kuna watu wanasema hii utakufa kikatili sana, kwa sababu wale wote walioleta injili kama hii na kulazimisha kuleta injili mabadiliko ya tabia walikuwa wakikatili.
hamna shida. Ndio.
Mimi naambia kwamba mbona kuna watu ambao hawaabudu ila wanauawa kikatili.
Kikatili sana mama, hawaabudu, hawaongei wala hakosei uovu wowote. Yaani yeye ndio wale wanasemaje?
Aya, wewe ulienda gerezani, mpaka gerezani ukalala. Kule wako ambao waliofungwa kwa sababu ya kukemea uovu,
Hamna mama, mwingine anakwambia wewe wache kukemea hao. Na yeye amefungwa yuko kule ndani.
yuko huko huko
Amefungwa labda kwa sababu mwingine sio alikuwa amegombania mwanaume, akampiga yule mke, akampiga akamuumiza.
tumboni,
Yeye ndo akakamata sababu alikuwa amemuumiza, sijui alimuumiza sana, na akahukumiwa yuko kule. Alafu anakwambia wewe dada, acha kukemea huo ubaya yule dada.
anakukataza usikemee ubaya.
Tumekutana wote kwa hiyo kumbe mbaya anakamatwa na mwovu
Mwema mwovu anakamatwa, mwema anakamatwa.
na mwema anakamatwa. Mama yule kaka yule, wakati mimi nimeachiliwa, nimewekwa gerezani, siku na wakati tulikuwa tunasali naye baadaye akasema mama kanisani sijui nikusimulia habari yake, sio kama ulisikia mama.
Kufa wote
Ametoka hapa akisema kwa nini kanisa gani wanakamata wanashindana na serikali? Akaenda mtaani, ameenda mtaani, alikuwa yashindana na serikali, wanasema sijui tunashindana na serikali. Alikuwa hatukani, yani kwamba yeye ni mcha Mungu, anakula. Anasema mimi namcha Mungu, simtukani mtu, nalewa pombe, naenda nalala. Amegawana hela za vikundi mama, sio hata 100,000 sidhani kama ilikuwa inafika. Anarudi nyumbani, baba akasema tunataka hela. Kumbe hela ameshawaonga wanawake zingine wanakunywa pombe.
Wakamkamata wakamuua. Amekimbia hapa kanisani. Kwa mama bora tufiege huku huku. Yaani hata kama tunapoongea mfano kama ndo leo leo ndo mwisho. Inatosha bwana, tumeishi sana. Mungu anatupenda.
I love you my daughter.
Amina.
Yaani napenda sana mtu ambaye ana msimamo katika jambo jema, kwa sababu toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda staili hiyo, mtu ambaye anasimamia jema mahali popote.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Mimi nikwambie kwamba mwema anakufa, mbaya anakufa.
Ni kweli mama.
Hata ukisema Mungu hayuko utakufa, niseme Mungu yuko nitakufa.
Utakufa. Utakufa.
Kwa hiyo bado tutaishi maisha ambayo yatapendeza.
Na ni bora useme yupo umkute au usimkute kuliko useme hayupo ukamkuta.
Bora useme yupo usimkute, hayupo aliwahi sema hata Nyerere.
Mama, bora useme Mungu.
Nyerere alikuwa na akili.
Yule baba yule, sema tunasema baba wa taifa.